Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemwagiza mkandarasi Ephraim Kakwabanga anayejenga daraja la Mlalakuwa jijini Dar Es Salaam kukamilisha ujenzi huo Disemba mwaka huu.
Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo alipokuwa akikagua maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo la Mlalakuwa na kuongeza kuwa mradi huo ni sehemu ya upanuzi wa barabara ya Mwai Kibaki yenye urefu wa kilomita 5.3. Kuluthum Ali ana taarifa zaidi.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amefanya ziara fupi ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja la Mlalakuwa jijini Dar Es Salaam, ambapo ujenzi huo umekamilika kwa asilimia 42 hadi sasa. Baada ya kukagua ujenzi huo, Profesa Mbarawa akazungumza na mkandarasi wa ujenzi huo Ephraim Kakwabanga na kumwagiza kukamilisha mradi huo Desemba mwaka huu.
Kwa sababu hii barabara huko mbele tunajenga mradi mkubwa unakuja BRT 4. Sasa BRT huko mbele tukijenga, sasa tutaanza kuweka barabara maalum kwa ajili ya BRT, tutaitanua kwa ajili ya BRT. Msongamano sasa hivi unapatikana, lakini once ikishamalizika daraja hili na ikijengwa hiyo BRT, msongamano kwenye barabara hii itakuwa imeisha.
Kisha hakusita kutoa tahadhari kwa mradi huo kuzingatia viwango vya ubora kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba.
Hatutaki tunajenga daraja hili baada ya miaka 5, miaka 6 linaleta shida. Tumewaamini na tunajua mnaweza, lakini nataka muhakikishe kwamba daraja hili linajengwa kwa viwango kama tulivyokubaliana kwenye mkataba.
Mkandarasi wa ujenzi huo Ephraim Kakwabanga na mhandisi miradi ofisi ya meneja mkoa wa Dar es Salaam Julius Ngusa wamemhakikishia Waziri Mbarawa kuwa mradi huo utakamilika katika kipindi kilichopangwa licha ya changamoto kadhaa.
Water table iko juu, maji ni mengi, unaona msongamano, sehemu ya kufanya kazi ni ndogo.
Tunahakikisha kwamba maagizo ya waziri tutayatekeleza kama alivyoagiza.
Nikiripoti kutoka hapa katika daraja hili la Mlalakuwa, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.
Shukran Kulthum Ali kwa taarifa hiyo. Heri sasa tusome maoni ambayo watazamaji wetu wametu.